Warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine ambayo tunakutana katika kipindi cha Fungua Muadhini kwa udhamini wa Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers. Jina langu ni Alisha na siku hii ya leo tupo katika msikiti wa Nur maeneo ya Majengo Mariakani, ambapo tutaweza kufungua muadhini na waumini wa sehemu hii, na pia wataweza kutupatia jawabu la lile swali letu la siku. Na swali letu siku hii ya leo linasema, je, ni sababu gani ambazo zinapelekea kuvunjika kwa ndoa nyingi katika jamii yetu?
Sababu kubwa inachangiwa na kukosa subra ndani ya familia au nyumba. Kukosekana subra, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Hiyo ni sababu mojawapo, ima kwa mume au kwa mke. Subra ikikosekana, yani ile uvumilivu ukikosekana, basi hiyo ndoa haiwezi kwenda popote. Na sababu nyingine ni kutoaminiana.
Mojawapo ni nidhamu, kuna kuswali, fiki hapo hapo iko mumo ndani ya takwa. Ukiangalia sana wanawake wengi siku hizi, wanawake wa kisasa ama tuseme wanawake wengi, masuala ya dini hawalinganii vile sana. Wengi ukiwaambia masharti ya dini wanaona kama ambayo vile kama ambayo wanateswa vile.
Kwa majina naitwa Taha Ahmed na ni sales representative ama sales manager wa maeneo ya Mariakani Depot. Leo tumeweza kujumuika na wenzetu wa Mariakani tukiwa hapa Masjid Nur Majengo, na inshallah wataweza kufungua mwadhini na bidhaa ambazo zimetumika kwa unga ambao ni wa taifa, ambao ni mitai, sambusa na viazi.
Jambo la kwanza, mume akitaka kuoa mke wa pili, bibi wao hataki, anakasirika, yaja juu. Na jambo lingine pia, mume atakapomuuliza kitu mke wake, naye huwa amjibu majibu ambayo sio ya sawa. Ndio maana ndoa nyingi huwa zinavunjika sababu ya hivyo. Wake huwa wengi hawana ile heshima ya mume.
TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar. TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Ani TV ya thamani tunawajuza sahihi, jamani tuishikeni, ni TV ya jamii sana tuitazameni, hakika tutafurahi, hakika tutafurahi. TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Yake Ilahi manani yalokuja na nabia, to kwa hakika jueni hayo tutawaletea. Pamoja tushikaneni, hajari kuendelea. Twamshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana. TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.